Na jambo moja nataka nizungumze na wewe, naomba nisome kama ambacho ninacho kwenye mkono wangu, kumradhi lakini mtazamaji wa Rena TV, sikia hichi ninachokupa. Huu ni ujumbe uliopostiwa takribani tarehe 12 kutoka leo. Na ujumbe unasema kama ifuatavyo, kule maeneo ya Instagram. Unaweza kuwa shuhuda, lakini kaa ukijua kwamba huu ni ujumbe mrefu sana. Unasema hivi, huu umetumwa na MEIDAH_OG. Anasema laiti nikisema niandike nadhani sitomaliza maneno yote, ila tu niseme hivi. Wakati Mungu alipokuumba alikuwa na mimi kama kipaumbele cha kwanza. Siwezi kamwe kuacha kusema ninapenda kila kitu kutoka kwako. Umejawa na heshima, nidhamu, upendo na hofu ya Mungu. Lakini ujumbe unaendelea mbele, unasema hivi, daima ninaamini unatambua jinsi unavyopendwa, kuthaminiwa na kuheshimiwa ni in return my alpha and omega. Maneno mazito yanaendelea kwenda mbele, anasema hivi, upendo wako ni kama mwamba thabiti usiobadilika. Pia ninataka kusema asante kwa kuwa kila wakati kwa ajili yangu. Nataka kusema asante kwa kuwa kila wakati upo na ujamaa. Bwana, huu ni ujumbe hujamalizikia hapo, unasema hivi. Mtazamaji wa Rena TV ya kwako inasema kwamba namuomba Allah antunzie huyu mtu ajisi mwanaume mwenye bahati huenda kuliko wote duniani kupata nafasi hii adhimu ya kuwa katika haya mahusiano. Anyways, it is your birthday, mom, enjoy to the fullest. Chini baada ya kizungu hapo anasema hivi, mabibi na mabwana, naombeni mnisaidie kumuishi huyu malaika katika siku yake ya kuzaliwa. Bwana, ujumbe umeandikwa na MEIDAH_OG Instagram. Na kuna ua moja zuri sana limepamba hili andiko hapa. Wanayanga dunia nzima wamesoma hili andiko. Wameniagiza nije nikuulize uwape maana, tafasiri, ulitaka kusema nini kwenye hichi kitu, maana ni upendo mzito.
Ni kweli, unajua baada ya kuhangaika pia kwa nadhani miaka 4 hatukupata ubingwa, lakini vile vile sio kwamba katika miaka ile 4 pia upande wa pili pia inakuwa hakuna kitu kama hicho ambacho kinaendelea. Ya ndio hivyo, na kama ulivyosoma na zilikuja wishes nyingi sana ikiwepo ya mwanangu admin mkuu. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba ya ulimwengu ujue. Ya.
Kwa hiyo sasa hivi mambo mazuri.
Kama kawaida unajua Yanga hatunaga jambo dogo kwanza, afu hatuna jambo baya. Imeisha hiyo.
Mtazamaji wa Rena TV anasema Yanga haina jambo dogo, haijawahi kuwa na jambo bovu pia, ubingwa mara 28, lakini pia nyumbani amani imerudi baada ya tifu la miaka 4. Unaweza kujua kwamba namna gani ambavyo umejipanga. Mwisho kabisa namalizana na wewe ili na mimi nikuache uendelee kufanya biashara, maana yake naona ufuasi una watu wengi sana wanakuja kuchukua bidhaa zao hapa. Tarehe 2 mwezi wa 7 Coastal Union mbele ya macho ya Yanga katika uwanja Sheikh Amri Abeid. Nini unakitegemea kitatokea pale katika jiji la utalii Arusha?
Kwanza tutamwomba Mwenyezi Mungu atufikishe. Unajua ni moja kati ya siku ambazo namuomba sana Mwenyezi Mungu anifikishe, kwa sababu moja kati ya timu ambazo tukutana nazo tunapata wakati mgumu ni Coastal Union. Kwa hiyo ninachoweza kusema tu ni kwamba wana Yanga wote ambao wapo mikoa ya karibu na Arusha tujumuike kwa pamoja, kwa sababu tunaenda kuchukua kombe letu la tatu. Kwa sababu mwaka huu hata wakisema walete kikombe cha chai sio kukinyanyua. Kwa hiyo ni kwamba kama unavyoona chini ya Yanga WhatsApp group admin kule kuna safari ambazo wameshaandaa pamoja, Yanga WhatsApp HQ, Yanga WhatsApp HQ chini ya admin mkuu wameshaandaa safari. Kama mnavyoona tutakuwa pamoja kuelekea kule. Kwa kubwa ni kwamba tuwaombe, tupo chini ya miguu yenu kama kawaida. Mnavyojua safari zetu waga hazina jambo dogo. Yaani mara kingine ni kwamba nadhani mbaki siti moja au mbili, ile gari ya kwanza kujaa, nadhani gari ya pili soon inaanza. Lakini kikubwa ni kwamba tunaombeni tu kwa pamoja tukaishangilie timu yetu, tuchukue kombe letu la tatu kwa msimu huu. Na pia ni kwamba ninachoweza kusema tu kwa wana Coastal Union au wananchi ambao wapo Tanga, nadhani upande wa pili wa Simba. Kwa ni kwamba wategemee kuwaona wale watu wa Coastal Union wakicheza baikoko uwanjani.
Wacha wewe.
Yeah.
Bwana, shika mic yangu nikupe zoezi moja, naondoka. Nakata jamaa sekunde 30. Na mwambie kitu huyu mtu ambaye umemwandikia maandiko. Shika hii kazi unayo.
Asante.
Huku unaangalia pale. Ongea naye anakuangalia pale. Mwambie chochote.
Bwana, to God be the glory. It's like a dream comes true to you and me. So all I can say is I love you so much. I love you, you are my Alpha and Omega. Dictor Aman, Mama B. Yeah.
Hadi wakati mwingine, hii ni Rena TV. Kama hujapendwa basi hamia Jangwani, hamia kwa wananchi, utapendwa sana. Bye.